Takiwi kula. Ya anazungumzia ugali, chapati, ngano, sijui mikate.
Sijui kwa nini watu wana criticize carbohydrate, yani wanga, bila sababu, bila kujua wanga ina faida gani kwa mtu anayetaka growth.
Okay.
Naona bila sababu ya msingi. Yaani mtu anakuja anakataa kwamba usile wanga, usile wanga bila sababu ya msingi, anakwambia protein. Wakati protein bila wanga is nothing. Unaona? Mimi leo sasa sisi hapa tunataka tukupe mfumo formula, sawa, mfumo mfupi ambao
Trainer wako amekwambia kwamba ukitaka kupunguza kitambi hutakiwi kula wali, and he is absolutely correct. Lakini leo nataka nikufundishe njia rahisi sana ambayo unaweza kuubadilisha wali wako ukawa una less calories na usikuletee kitambi kabisa. Kitu cha kufanya ni hiki: wakati umepika wali wako pale,
Kupunguza uzito serious, hakikisha hivi vyakula na pamoja pale. Ukitaka kuachana na mambo ngano. Nikisema ngano, I mean sijui chapati, maandazi, sijui tambi, bidhaa zozote ambazo zinatengenezwa na ngano zitoe ndani mwako, si rafiki kabisa. Ngano ukiachana tu na kukutengenezea nishati nyingi, lakini haikupi faida yoyote kwa maana ya virutubisho vyovyote. Ngano kuna gluten ambayo inakutengenezea mazingira mabaya sana kwenye mfumo wako wa chakula. Kuna kitu kimoja tunakiita leaky gut syndrome. Achana na ngano. Lakini chakula namba 4, ugali. I say, ugali kuna watu umekuwa kama sehemu ya utamaduni. Mtu anakuja hapa msema kweli, oh,
Pungua. Sio lazima uache kabisa kula, punguza. Unajua kupunguza? Asubuhi badala ya kula chapati mbili kula moja. Mchana badala ya kula ugali mkubwa kula kidogo sana. Usiku kula kidogo sana pia. Punguza.
Sasa wanatuchanganya tuache tule ama tufe. Ah, kuchanganyana huko.